Ndugu mwandishi, mimi kwa majina naitwa Dr. Janet Pinda, ni meneja wa bima ya afya mkoa wa Rukwa. Kwa sasa hivi kama tulivyozungumza, kwa tathmini ambazo nimezieleza, imeonekana wananchi wamekuwa kuna mwitiko mdogo wa kujiunga na bima ya afya, na wengi wao ambapo wanakuja kujiunga wanakuwa tayari ni wagonjwa. Kwa hiyo katika utaratibu mzima wa dhana nzima ya bima ya afya, huu sio utaratibu. Mtu anapaswa kujiunga na bima ya afya kabla hajaugua. Hii inamaanisha sasa utaratibu au dhana nzima ya bima ya afya. Kwa hiyo kwa mwitiko inaonekana kwamba ni kweli watu bado wana mwitiko mdogo. Kwa hiyo kama mfuko, jukumu letu kubwa ni kuweka au kuendelea kutoa elimu, yani kuendelea na uelimishaji katika nyanja mbalimbali. Tunatumia vyombo vya habari kama radios, TV ambazo zipo mkoani kwetu, lakini hata vile tunatumia online TV za hizi zilizopo mkoani pia. Lakini vile vile tunaendelea kuwafikia wananchi katika kuwaelimisha katika maeneo yao ya kazi, kama walioko masokoni, walioko kwenye makazi, kwa maana ya kwamba watumishi wa sekta mbalimbali, sekta za binafsi, sekta za serikali, lakini kwenye mashule, lakini vile vile kwenye magulio. Huku kwetu kuna magulio, wengi wanakwenda kufanya biashara. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara pia tunatumia magulio kwenda kuwaelimisha. Lakini vile vile kuna wakulima na wavuvi, nao pia tunaweza kuwafikia. Kwa hiyo kubwa ni kuendelea tu na uelimishaji kwa wananchi. Unajua mwananchi anaweza akasikia taarifa leo lakini akaifanyia kazi kesho. Tukiboresha huduma manake ni kwamba uelimisha, malalamiko yatapotea. Na ukiangalia sasa hivi uboreshaji umeboreshwa sana katika sekta za afya ambako wananchi wanakwenda kupata huduma. Kwa hiyo malalamiko mengi yamepungua sana. Angalia kwa sasa hivi malalamiko hakuna sana, kwa sababu shida ni kwamba mwananchi aende kwenye vituo vya kutolea huduma akakosa. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi malalamiko yamepungua. Kama tulivyokuwa kwenye kikao, wameona wengi hawajatoa malalamiko, ila wametoa namna ya kuboresha tu huduma. Serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan amefanya maboresho makubwa sana katika vituo vya kutolea tiba. Ukiangalia zamani ilikuwa wengi wanakosa madawa, lakini sasa hivi dawa ni nyingi kwenye vituo vya kutolea tiba. Lakini vile vile kuna maboresho katika masuala ya upimaji. Vipimo vikubwa vimewekwa kwenye hospitali nyingi za rufani, hasa zile za mkoa, za kanda na za taifa. Na ukiangalia kwenye halmashauri nyingi ambazo hazikuwa na hospitali, sasa hivi zina mahospitali makubwa ya wilaya. Kwa hiyo hayo yote ni maboresho ambayo yanaendelea kufanywa na serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa kifupi sana niweze tu kusema malalamiko yamepungua mno, sio kama pale zamani ambapo kwa ikifika madawa hakuna. Sasa hivi hata ukiangalia trendi ya wale watoaji wa huduma wa madawa kwenye famasi nyingi sasa hivi zimeshake, kwa sababu wale wateja waliokuwa wakipelekwa kuchukua dawa kwenye maduka ya madawa hawapelekwi tena kwa wingi, wanapelekwa kwa kiasi kidogo sana, kwa sababu dawa nyingi wanapata kule. Kwa hiyo malalamiko mimi naweza nikakwambia kwa asilimia kubwa sana yamepungua.